Mchungaji Emmanuel Nhigula wa kanisa la AIC Tanzania kutoka jijini Mwanza amewaasa Watanzania kuendelea kuitunza na kudumisha amani haswa tunapoelekea katika kipindi cha uchaguzi. Mchungaji Nhigula amesema hayo mara baada ya kumaliza ibada ya mazishi ya baba mzazi wa mbunge wa viti maalum kutoka mkoani Mwanza Kabula Shitobelo iliyofanyika katika kijiji cha Mwalujo wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza.
Mimi ni mchungaji Emmanuel Jeremia Nhigula, ni mchungaji wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania, namtumikia Mungu katika kanisa kuu la Uaskofu, makao makuu ya kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania, Makongoro, Mwanza. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, wananchi wenzangu, wananchi wa eneo hili la Kilimatinde na Watanzania wote ambao tumejumuika hapa kwa ajili ya kuaga mwili wa mtumishi wa Mungu mzee wetu Enoka Shitobelo ambaye Mungu amempumzisha tangu juzi na leo tumeulaza mwili wake hapa kijijini kwake mahali ambapo alizaliwa. Tumepata nafasi ya kushuhudia mambo mengi ambayo mtumishi wa Mungu huyu amefanya katika uhai wake. Kwanza alikuwa ni mtu mwenye bidii ya kazi, kama ambavyo Mungu anatuagiza tufanye kazi. Biblia inasema usile chakula bila kufanya kazi. Asiyefanya kazi maana yake asile. Na kwa sababu mtumishi alifanya kazi, lakini pia alipenda amani. Alisisitiza amani katika maisha yake. Alikuwa ni mtu wa amani. Na nimependa sana mimi hiyo, kwa sababu hiyo nipende kuwasihi ndugu zangu wote, wananchi wote ambao tumekusanyika hapa kwenye msiba huu mkubwa, tukiwa na neema ya kuwa na viongozi wengi wa serikali, waheshimiwa wa madiwani, waheshimiwa wabunge na wengine mbalimbali ambao wamejumuika kwenye msiba huu. Kwa nitumie nafasi hii kuwaasa wapendwa kwamba nchi yetu imekuwa ni nchi ya amani tangu tulipoipokea kwa baba zetu hayati Mwalimu Nyerere, na mpaka hivi leo tumekuwa tukiongozwa na viongozi wa awamu zote wakidumisha amani. Kwa hiyo tunapoelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu, tukienda kuchagua wenye viti wetu wa mitaa, na mwaka kesho kuwa na uchaguzi wa serikali yetu kwa maana ya kuchagua madiwani, wabunge na rais, tuendelee kudumisha amani. Amani ndugu zangu ni kitu muhimu sana katika maisha. Bila amani hata ili kusanyiko lisingekuwa na maana. Kwa hiyo tusiwe mfano wa watu wengine ambao wanapigana, wanaandamana na mwisho wa matokeo yake tunaona vurugu na watu wanaona wanapoteza maisha. Kwa hiyo niwaombe sana wapendwa, tulinde amani ya nchi yetu, tukiendelea kuenzi maisha ya waasisi wetu waliotutangulia, akiwepo mzee wetu mzee Enoch Shitobelo ambaye tumempumzisha leo na wengine wengi. Mungu atusaidie tuendelee kulinda amani ya nchi yetu.
Na hapa mara baada ya kumalizika kwa shughuli ya mazishi, Kabula Shitobelo anatoa shukrani zake kwa wote walioguswa na kifo cha baba yake mzazi Mzee Enoch Shitobelo kabla na baada ya kifo chake, huku mbunge wa jimbo la Magu Bonaventura Kiswaga akiongea kwa niaba ya wabunge wote wa mkoa wa Mwanza.
Nasema tu babangu apumzike kwa amani na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Na napenda kushukuru viongozi wote wa chama na serikali na wabunge wenzangu, lakini pia Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia napenda kumshukuru Dr. Tulia Akson, spika wa Bunge la Tanzania, kwa kunisapoti. Kwa kweli wamenifariji sana, hata mmewaona wengi wamekuja. Kuna ambao hawakufika hapa, lakini walikuja nyumbani, walikuja na sehemu nyingine, mahospitali. Tangu baba tunamuuguza wameweza kuja. Kwa kweli wamenifariji kwa aina mbalimbali, kwa hali na mali. Lakini pia nipende kuwashukuru sana wauguzi wa Seketule ambapo ndio nilimpokea babangu kwa mara ya kwanza, lakini kesi yake wakaiona ni ngumu, wakatupa rufaa kumpeleka Bugando. Tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Kwa kweli kama wachungaji walivyosema, amani na upendo ndio nguzo ya maisha yetu wote wanadamu, na wala si wanadamu tu, hata wanyama, yani bila amani hatuwezi kufanya chochote. Hata wanyama watakufa. Mfano kuna vita, hatuwezi kulima, kuna wanyama watakufa. Yani kwa kweli amani ndio kila kitu. Ili tufanye maendeleo tunahitaji amani. Amani wachungaji walioizungumzia kuhusu msiba huu, naweza nikaichukulia mfano kwa baba yangu. Alikuwa anapenda sana, alikuwa na upendo sana, alikuwa mcheshi, alikuwa mtu wa matani, lakini alikuwa anapenda amani sana. Na siku zote alitusihi sisi watoto wake na watu wote jamii nzima, majirani zetu, alikuwa anapenda kusihi sana, hasa vijana, kuwasihi waishi kwa amani. Lakini pia nipende kuwaomba wananchi, tunapoelekea uchaguzi, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ningeomba tudumishe amani. Tunaelekea mwaka 2025 tutakuwa tuna uchaguzi mkuu.
Napenda kuomba wananchi wote, hasa wale wanaofanya matendo mabaya ya mauaji ya albino, naomba waache kwa kweli, kwani ni jambo baya sana. Wakumbuke wanapomuua yule albino, wajue na wao siku moja watakufa. Hakuna ambaye ataishi milele, kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo niombe amani sana tunapoelekea uchaguzi. Jamani, niombe sana tuwe tuna amani. Hata rais wetu Samia Suluhu Hassan anapenda sana kusisitiza amani. Ni mama anayependa amani.
Wabunge tulioko hapa tunapenda tukupe pole kabisa wewe kama mbunge mwenzetu, tukiamini kwamba kazi ya ubunge ni ngumu, lakini umeifanya ukiwa unauguza, na hata siku ukiwa na mkutano kule Magu, baada ya kutoka ulikwenda kumchukua mzee, baadaye mlikwenda Bugando. Kwa hali hiyo tunakupa pole sana sisi wabunge wenzako kwa kuondokewa na baba yetu mpenzi ambaye aliwalea kwa upendo mkubwa sana kama familia. Kwa hali hiyo tunawaomba wanafamilia mkubali kupokea, lakini pia mkubali kufurahi, kwa sababu baba leo ni kama sherehe yake, kama ambao wengine wametangulia. Miaka 101 si kidogo. Sisi tulioko hapa si rahisi kufika. Yako maneno duniani hayawezi kupingwa, ya kibiblia lakini pia ya kimaisha. Aliyesema ambaye ni Mwenyezi Mungu, wanateolojia wanatufundisha kwamba hakika tutakufa. Hakuna mtu yeyote duniani ambaye amesimama akapinga, wala maandamano hayajawahi kutokea. Maanake neno hilo ni kweli na ni hakika kwamba sisi sote tutakufa.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.